Mtazamaji wa Tumaini Televisheni na msikilizaji wa Radio Tumaini, pamoja na wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia chaneli ya YouTube. Sasa kinachoendelea, maaskofu wamepanga mstari na wanakwenda kuwawekea mikono wateule hawa wawili, na wateule wanawekewa mikono wakiwa wamepiga magoti. Na baada ya hapo, baada ya kuwekewa mikono, basi sala rasmi ya kuwekwa wakfu itasaliwa. Na adhimisho hili la misa takatifu la kuwekwa wakfu kwa maaskofu hawa wateule wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Askofu mkuu kiongozi ni askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambaye ndiye atakayewaweka wakfu, lakini atashirikiana na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu, pamoja na askofu wa jimbo la Ifakara Mhashamu Salutaris Libena. Hapa ninapozungumza nawe msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, bado maaskofu wanaendelea kujongea pale katika eneo lile maalum ambalo maaskofu wateule wamepiga magoti na wanaendelea kuwekewa mikono. Na kama ulivyomsikia hapo Padre Dennis Wigira ambaye ndiye anatangaza hapa akitupa mwongozo, zoezi hili linafanyika kukiwa na hali ya unyamavu. Waamini wote ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu wametulia wakiangalia kile ambacho kinaendelea. Baada ya kusoma ile sala rasmi ya kuwekwa wakfu, baadaye watapakwa mafuta. Endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Msimbazi, katika viwanja vya Msimbazi. Bado maaskofu hawa wanajongea taratibu kwa ajili ya kwenda kuwawekea mikono maaskofu hao wateule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Namuona pia na Askofu Lazarus Msimbe ambaye amepata daraja ya uaskofu siku chache zilizopita, ilikuwa tarehe 19. Na ni askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, naye ni mmoja wa maaskofu ambao wamekwenda kuwawekea mikono wa askofu wa wateule. Na sasa maaskofu hao wamekamilika. Sasa tusikilize sala rasmi ya kuwekwa wakfu kwa maaskofu hawa wateule.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na unatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado.
Kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliyemteua Ibrahimu tangu mwanzo kuwa kizazi cha watu waadilifu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala kuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa uwamiminie hawa wateule wako nguvu ya Roho wako Mtakatifu utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndiyo waliosimika kanisa. Kila mahali pawe makao yako matakatifu, kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujuae mioyo ya watu, wajalie hawa watumishi wako uliowateua wawe maaskofu, waweze kuchunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama ukuhani mkuu. Wakutumikie usiku na mchana, ili waufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na wakutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, wajalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Wapange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kufungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Wakupendeze katika upole na usafi wa moyo, wakutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Kwake yeye wapata utukufu na nguvu na heshima, pamoja na Roho Mtakatifu, katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Sasa hawa ni maaskofu.